Mimi huwa katika mambo haya sipendi kutosheka tosheka haraka sana, kwa sababu mkibakia nyinyi tu JKU, pengine mkiwa katika kambi pamoja na mambo mengine mengi, lakini wengine wanatoka pale JKU ni chuo cha mafuta cha kilimo cha uchumi.
Sawa sawa, ndio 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 ndio
Hawa pia wanapaswa wakitoka pale warudi huku na wao wafanye mambo haya
ndio, sawa, na ndio
pale. Iwe ni sehemu ya kuwatengenezea ajira.
ndio, sawa
Isiwe ajira tu ni lazima ajiriwe na serikali awe askari awe nani, hapana.
sawa, na ndio lengo letu.
Hii pia ni sehemu ya ajira, iwe sehemu ya ajira. Unasikia?
Tumewaleta vijana, tumewavuta vijana waje katika makambi yetu kwa mambo mengi, manake kwanza anajifunza kujiamini.
Ndio. Sawa sawa, ndio. Ndio.
Unapojiamini ndo unafanya yote, yaani unapojiamini unafanya kila kitu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
JKU unapokuja hapa lazima heshima itakuwepo tu.
Itakuwepo kweli, kweli, kweli.
Itakuwepo.
Kweli. Basi hichi ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kupigiwa mfano, na nilimwambia kakaangu tukiwa pale ndani, nikamwambia kwamba mimi nataka nitembelee zaidi maeneo ya kilimo.
Ndio. Sawa sawa.
Hobi na akili yangu ni kilimo, lakini Wazanzibari wa Pemba kwa ujumla wetu tunalilia, tunategemea kilimo.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa nikiona haya mambo ya kilimo najua kumbe watu wakienda pale wanaweza wakapata taaluma ya kilimo, kumbe watu wakienda pale wanaweza kulima.
Ndio ndio.
Nimwambia kakaangu kutoka pale, namwambia nina mpango, nishaandaa eka 2, nitahakikisha Mwenyezi Mungu akinijalia na mimi nalima, badala ya kutafuta mafuta ya kwenda kununua kwa magelo ni pale lita shilingi 20,000, mwakani na mimi nitauza mafuta kwa idhini ya Mungu.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Hili jambo linanivutia sana, na
Tuingie hapa katika sehemu yetu ambayo tunaipaint sasa hivi.
kuna sababu ya kuagizia baadhi ya bidhaa kutoka Tanzania bara, ikiwemo hii.
Ikiwemo hii alizeti.
Ardhi yetu ni mzuri, ardhi yetu inakubali na inakubali kila aina kuliko hata ile Tanzania bara, kwa sababu sometimes ardhi ya Tanzania bara inalazimishwa kwa mbolea zaidi.
Ndio.
Kama ukitembelea kule unakuta ile ardhi inalazimishwa kwa mbolea zaidi. Yetu sisi hata haihitaji mbolea kiwango kikubwa. Na tunavuna.
Hii ardhi yoyote inakubali, hii unavyoiona ardhi yote inakubali.
Ndio inakubali.
Kwa hiyo huu ni muundo tu wa upandaji, lakini sio kwamba alizeti inapandwa hivi.
Sisi nashukuru.
Tumeashumu tu kwamba sisi tunapanda alizeti kuonyesha kwamba hii inafanya nini?
Ndio. Inakubali vizuri sana.
Inakubali. Alizeti ni mheshimiwa, nadhani unaona hapa alizeti. Wengi tunaangalia kwamba inazalisha nini? Mafuta.
Mafuta
Kingine nini? Kapi.
kapi, makapi.
Makapi yale ni chakula kwa wanyama pia.
Sawa sawa. Ndio.
Haya majani yetu alizeti, mheshimiwa, nadhani hujapata idea yote.
Ndio. Sina idea na haya majani kama yanatumika.
Sasa haya majani yake yote unakuta makapikapi haya ambao makapikapi sijui takataka za viwandani, takataka za hizo zote hizi takataka zake ikiwemo majani haya alizeti, tunatengeneza mkaa tunao sisi JKU.
Ndio. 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 Mashallah, mashallah.
Sasa hapa unatupa kitu.
Hutupi kitu.
Kwa hiyo ni faida juu ya faida kupitia hii alizeti.
Ni juu ya faida. Ni juu ya faida, faida juu ya faida kweli. Nashukuru kuona hapa. Sasa tuende tuone.
Tuendelee. Ni nuru. Nadhani unaona ilivyo sheheni.
Ndio. Naziona
Ilivyo sheheni.
naziona.
Na hapa ni figili kama unavyoiona hii. Ni figili iko kiwango kabisa tofauti. Watu wanafikiria kwamba Zanzibar kwamba figili haikubali. Sasa nakuonyesha leo cha manangu hii, angalia mzigo.
Mashallah.
Sasa hapa ni maki ndogo tu ya ardhi, lakini kama utainulia tuta hii inatembea hadi futi 1 na kidogo.
Iko vizuri sana. Ndio. Kweli.
Si unaona mfano ni huu, hii si ni kaji ardhi, yani kama kaji sehemu tu.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni
Kwa hiyo hii inaendana na nani? Kajitunguu.
kitunguu.
Tunapata idea kidogo kwenye kijitunguu hapa. Nadhani kitunguu kimoja.
Ndio.
Kitunguu kama kitunguu ukikipanda kile tunachokichukua kule wapi kule?
Kwani.
Dukani, kile unakisarifu, unatoa ile plastiki ya nje, unakata.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukichomeka kitunguu kama kitunguu, kitunguu kimoja kinatoa vitunguu 8 hadi 10 hadi 4 kama unavyojionea hapa.
Ndio. Ndio.
Unaona vitunguu. Huyo baba yuko chini hapa.
Ndio.
Sasa huyu anatoa 4 pengine 6, yani muundo kama huo. Tujalie umechukua polo moja ya kitunguu, nadhani utapata faida zaidi ya polo ngapi? 5 ama 6.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa kulima kisasa faida haipo, ipo.
Ndio. Ipo kubwa.
Sasa mambo yanawezekana.
Na ndio maana nikasema kwamba kwa njia moja au nyingine, hebu tujipambanue.
Ndio. Ndio.
Unajua kujipambanua? Yaani tujipambanue, tutoe hii taaluma. Tujitahidi kuwapa wananchi wetu, raia wetu, Wazanzibari wenzetu taaluma hii.
Ndio, ndio.
Wakipata taaluma hii, haya ni maendeleo.
Tunajitahidi tunao.
Na tutapunguza mambo mengi jamani.
Sawa.
Sawa sawa.
Hata ukali wa maisha unaweza ukapungua. Si ni kweli?
Kupitia kilimo, kilimo
Kupitia kilimo. Na kilimo ndio uti wa mgongo.
Kilimo ndio uti wa mgongo. Hata ukali wa maisha unaweza ukapungua. Na wala sio lazima mtu aende kulima eka 10 ngapi ngapi kama wanavyolima wenzetu kule Tanzania bara.
Ardhi tunayo.
Eneo dogo tu linaweza likakufanya ukazalisha vitu vingi na
Zalisha ni vitu vingi. Ploti si huyu hapa jamaa, huyu hapa, huyu hapa unauza 3 2,000.
Haya.
Leo umezalisha ploti zima unatoa zaidi ya milioni 2 kwa hapa.
Ni kweli, kweli.
Yaani muundo ni huu kwa sababu inakuonyesha practical kabisa, kwa sababu hatuko kwenye theory ya maneno, hii ni practical.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Sasa ni vitendo, ni vitendo sasa.
Tunaelekea huku kuna mbuzi, yani kuna mbegu tofauti kama unavyoona hapa.
Naziona,
Tuna tembele letu ile hapo tofauti. Hapa tuna hii nanaa, nadhani nanaa unaijua.
najua. Najua.
Nanaa tumepanda hii ni jamii ya mboga yani tunasema.
Ni kweli.
Lakini hii nanaa ujue faida yake ni kitu gani?
Ndio.
Nanaa hii ina madini chuma ndani yake, pia ina vitamin A kwa wingi.
Sawa sawa.
Watu wanashauriwa watumie nini?
Sawa sawa.
Nanaa kama kiungo.
Na ni kweli.
Kama hapa, hebu kachukua ile pale. Ile pale nadhani unayakuta ni majani. Leo tutaka tukupe elimu kidogo.
Hii najua ni majani ya kawaida na yakuta maeneo mengi, lakini majani ya kawaida.
Sasa haya ni majani ya kawaida, watu wengi wanasema hivi, lakini haya si majani ya kawaida.
Bali
Katika mboga nyingi za hapa unazoziona, sijui kuna mchicha, kuna hii tembere, faida hii inao zaidi ya mara 5 ama 6.
ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Hii ina carotene ya njano, ina carotene ya kijani, ina carotene nyekundu ambayo mboga nyingine haina.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hamna.
Maarufu wanaita mkonjwe.
Sawa sawa.
Maarufu wanaita mkonjwe, lakini inapatikana kwa sababu ni majani. Kwa hiyo yani kwa wananchi tunawaambia hii watumie kwa sababu virutubisho vyake ambavyo vinasaidia wale wagonjwa, watu wa presha ya kupanda na kushuka, watu wa kesi za sukari, saratani na wanasema maradhi yasiyoambukiza.
Yasiambukie.
Haya ndio, huyu ndio
Wajua nimegundua kitu kimoja.
kila kitu.
Wajua nimegundua kitu kimoja.
Ndio.
Sasa watu wengi ni wagonjwa.
Sawa sawa.
Sasa watu wengi lakini ni wagonjwa kwa nini?
Ni wagonjwa.
Tumesahau haya. Unasikia? Tumesahau kuenda katika vitu vya asili kama hivi.
Ndio.
Hamna, hatutumii mboga hizi, hatutumii sijui kwa nini. Na ndio majanga yanakuwa maradhi mengi tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanakula mboga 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 tele, watu walikuwa sijui kuna mboga mchunga, sijui kuna mboga kikwaya, sijui kuna mboga tembele, sijui kuna mboga mnavu. Sasa ni mboga wengi wao hatuzielewi wala hatuzijui.
Yuko mzee anasema mimi natoa haya kila siku, yananikera sana katika shamba konde yangu. Anazungumza yale, yuko mzee mmoja lakini itakuwa ni yuko nje ya nchi. Kasema pale kwamba hii kule nyumbani sisi tunapika na kajidagaa tu tumemaliza.
Na maliza.
Yani anasema huu hutaki hata jirani hii, na kaingiza katika freezer imesheheni. Kwa hiyo tumepata idea.
Inshallah.
Kwa tukiangalia nyuma tofauti, ile pia ni mbegu tofauti.
Asante inshallah. Hii ni mbegu tofauti. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo ni mbegu ambayo unaweza kupanda mchicha mmoja ukakupita wewe kimo. Wananchi wasishtuka wakasema labda mbona hii imeitiwa imebustiwa kitu gani?
Okay.
Ni mbolea zetu za samadi tunatumia kama hivyo. Pia labda unataka kukuzisha kwa kupitia mkojo wa sungura, kwa sababu sisi sasa hivi tunatumia mkojo wa sungura ambao tunao kwa wingi hapa JKU.
Wasungura.
Kwa sababu tunao sungura wenyewe, si tunaonesha wananchi pale kwamba tunao sungura, tunao wanyama tofauti.
Ndio, sawa sawa.
Kwa kweli hii ndio hali halisi ya JKU.
Inshallah.
Hili ni butternut, kupandwa kwake hadi kuvunwa kwake linatumia mwezi mmoja na nusu, yani siku 45 na kwa tunda tayari kutolewa shambani. Pia ni chakula cha mgonjwa wa sukari, hata aliyekuwa sio mgonjwa wa sukari anaweza akatumia, na ni lishe kwa watoto. Pia lina madini ya chuma na lina vitamin C. Tunda hili kama unavyoliona,
Na mara nyingi nakuta haya matunda yanauzwa, lakini pia nashindwa hata kuuliza bei, manake najiuliza ni matunda gani? Manake nikipeleka kwenye munye silikuti kama linaenda huko, nikipeleka katika maboga silikuti kama linaenda huko. Sasa nashindwa kuuliza, lakini nakuta. Lakini leo nimefaidika kwa sababu nimejua ni nini na faida yake ni nini pia.
na ni tamu sana, limepita boga, yani ni tamu kuliko boga.
Inshallah. Sasa unajua matunda mengi na wagonjwa wa sukari vipi, na unasema ni tamu sana.
Yani ukila tu ile test yake inakuzidisha, yani hutotamani kuacha hichi chakula.
Okay, nimefahamu.
Ya unaweza ukaachana na dona ukasema
Ni tamu kwa testa yake, si tamu kwamba ina sukari sana, si ndio?
na sukari ya
Inshallah, inshallah, nimekufahamu. Nimekufahamu.
Karibu.
Inshallah sana. Na watu wanaweza, maana mpaka tuwezeshwe. Mkituwezesha watu wanaweza. Hatutaagiza bidhaa hizi kutoka Tanzania bara, kwa sababu ardhi yetu inakubali kila aina ya bidhaa, kila aina ya kilimo kinacholimwa hapa, kinacholimwa Tanzania bara hapa kinakubali zaidi kuliko kwa Tanzania bara.
Sawa. Ndio.
Na huo ni ukweli. Nimefanya utafiti huo.
Ndio.
Nimefanya utafiti huo kwamba bidhaa ambazo naikuta kule Tanzania bara nikija hapa hapa ina ubora zaidi.
Sawa sawa.
Kaji mbolea. Tumeashumu kuingiza mbolea. Unatakiwa mwananchi uingize mbolea angalau katika ndoo moja, yani tunaelimisha wananchi katika ndoo moja ndogo, kata ugawe mara mbili. Hauna hivyo basi angalau pishi moja. Kwa sababu tumeashumu kuingiza kaji mbolea.
Sawa.
Sababu ya kukwambia hivyo, bilingani kama bilingani, ama nyanya kama nyanya, ama tungule kama tungule, inapopakia mzigo kama hivi lazima huku juu izalishe nini? Maua iwe inaendelea, na ndivyo inavyotakiwa.
No. Sawa sawa.
Kwa maana kilichojionyesha hapa ni kitu gani? Ina upungufu wa nini?
Kuna upungufu wa mbolea.
Chakula.
Ndio.
Mtoto mdogo anapewa chakula kadogo, lakini leo kajikombe ni kwamba tayari hana tena pa kuchukua, pengine ananyonya nyonya tu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima atafanya nini? Atapunguza huku.
Atapunguza.
Lakini kama utatia chakula cha kutosha, mzigo utazidi na umbilingani lazima uweke nini?
Ndio. Mashallah.
Ndicho kilichofanyika hapa.
Mashallah.
Kwa hiyo hii ni kabila ya Amitabh Bachchan ambayo zipo katika maduka saizi.
Ndio.
Yaani tunamwambia mtu Amitabh Bachchan ile yule mzee Muhindi, naambia sijui kama ka product yeye, lakini hiyo ipo mbegu ni maarufu saizi.
Ndio. Okay, mashallah.
Ehe. Nadhani unaiona hii.
Naiona mashallah. Mashallah. Sana. Kwa majina anaitwa Yusuf Salum Hamisi, ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo, chama cha siasa Kusini Pemba. Kwa bahati nzuri nimepata mwaliko, ilikuwa mwezi wa 6 nilipata barua ya kwamba kuna hili maonyesho yatafanyika hapa, na nikaombwa kwamba tuwe na mashirikiano. Lakini juzi pia nimepata barua iliyonitaka leo saa 4 nifike katika maeneo haya, pamoja na majukumu mengi niliyokuwa nayo, lakini nikasema hapana, naomba niitikie wito ili nije nisikize, nione na nijue. Ninashukuru, nimefarajika sana. Nimekutana na mwenyeji wangu pale, tukaenda tukasaini pale, akaniambia kwamba alitajia mambo mengi ambayo yapo katika maonyesho haya, lakini nikamwambia mimi akili yangu moja kwa moja nimeielekeza kwenye kilimo, kwa hivyo acha tukaone kwenye kilimo. Nimekuja hapa nimeona kwenye kilimo na niseme nashukuru sana. Nashukuru sana na niwapongeze sana kweli. JKU ni jeshi la kujenga uchumi kweli. Na nasema hivi kwa sababu haya niliyoyaona hapa, hii ndio uchumi, na kwa kweli ni jambo zuri sana nililoliona. Pamoja na uhalisia huu nafarajika sana, lakini faraja zangu zinakuwa zinagawika makundi. Ningeona huduma hii, ningeona hali hii, na mwananchi wa kawaida huko anajua, anaweza, basi mimi ningekuwa nimefarajika 100 juu ya 100. Lakini iko kwa taasisi tu. Sasa ushauri wangu katika hili nimeshasema hapa kwamba hii taaluma hii pamoja na wale vijana wetu tunaowatoa kule vijijini tukawaleta huku JKU kuwapa ukakamavu, kuwapa mambo mengine, kuwapa mafunzo, lakini moja katika mafunzo ambayo tunapaswa tuwape ni kilimo. Akitoka hapa akajiajiri. Tusiwe na ule mfumo tu kwamba tunategemea na serikali ituajiri. Itawaajiriwa ngapi? Serikali itawaajiriwa ngapi? Tabani umebahatika umeajiriwa na serikali, kushabahatika. Hujabahatika na serikali, si serikali ishakupa mafunzo ukajiajiri. Sasa mimi nasema kwamba hii taaluma tujitahidi sana kuishusha chini kwa wale ndugu zetu, watoto wetu, wenyetu wanaokuja katika taasisi kwa ajili ya kuwapa mafunzo. Basi hii nafasi kama ilivyo jina la taasisi yenyewe JKU, basi uchumi uwe unapewa nafasi kuwapa taaluma ile ya kujua nini wafanye wakitoka hapa, hata kama umepata ajira serikalini. Lakini wengi hapa naamini tuko na ajira serikalini, lakini tuna vilimo vyetu tunajishughulisha huko. Kwa hivyo hilo nalishauri. Hapa chengine kuhusu kutoa taaluma, tunajitahidi sana na tuendelee kujitahidi sana kuwapa taaluma wale ambao wako vijijini, labda mtu amemaliza form 4, amemaliza masomo yuko nyumbani tu. Mimi naona kumbe haingesaidia kukaa nyumbani tu. Kuja hapa kuna masomo mengine yanafanyika.
Tena masomo ya ziada, tena masomo yaliyo mazuri zaidi. Kuna wengine hapa wamesoma mpaka form 6, mpaka chuo kikuu wako tu, Mungu hajawajalia ajira. Lakini je, kama wangeingia katika JKU hapa wakaja wakasoma, tayari mtu angekuwa tayari kishajiajiri. Huku akisubiri nini hatima yake kwa serikali, lakini yeye mwenyewe anajua vipi aendesha maisha yake. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa ufupi ni huo, na nakushukuruni sana. Endeleeni na jitihada hizi, lakini nawashukuru sana kwamba mumeonyesha mifano mizuri hapa. Naomba hii mifano, bado lugha yangu iko pale pale, isiishie hapa. Hakuna chochote kinachoweza kulimwa Tanzania bara kikamea, kikalimwa hapa kikakataa kumea. Hapa nadhani ni bora zaidi kumea kuliko pale Tanzania bara. Nimepita mikoa mingi nikaiona ardhi inalazimishwa. Maana wakati mwingine ardhi inalazimishwa kwamba ioteshe mmea, mbolea nyingi, maji mengi na kila kitu na kila kitu. Ardhi yetu haihitaji hilo. Ardhi yetu, yule kaka akaniambia, yuko wapi? Kaniambia kwamba anatumia mbolea kidogo na uhalisia wa matunda yanavyokuja ni vile. Aje kama angetumia nyingi singekuwa zaidi. Sasa kiufupi ni kwamba tujitahidi inshallah, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe, na nakupongezeni sana kwa hili. Asante.